Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania, Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, Hebrews chapter 12, Waebrania mlango wa 12 mstari ni wa 24. Maandiko yanasema ya kwamba tuna damu ambayo, maandiko yanasema kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba damu ya Yesu unena mambo mazuri kuliko damu ile ya Abeli. Na siku ya leo tunazidi kumshukuru Bwana kwa sababu ya damu hii takatifu ambayo hutunenea mambo mazuri. Haleluya. Wakati sauti zingine zinanena mambo mengine, damu ya Yesu hutunenea mambo mazuri. Wakati sauti zingine zinanena laana, hii damu inatunenea baraka. Praise the name of the Lord. Wakati sauti zingine zinatunenea kifo, hii damu inatunenea maisha marefu. Wakati sauti zingine zinanena hukumu, hii sauti ya damu ya Yesu inatunenea haki mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. One more time, mwambie Bwana asante kwa sababu ya damu takatifu, hii damu ambayo hutunenea mambo mazuri katika jina la Yesu. Hii damu ambayo hutunenea mambo mazuri katika jina la Yesu. Hii damu ambayo hutunenea mambo mazuri katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Tumwambie Bwana asante kwa sababu ya damu yake takatifu ambayo hutunenea mambo mazuri, na hiyo damu asubuhi ya leo ikaweze kunena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, may this blood speak better things in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, hii damu ikanene mambo mazuri kuhusu maisha yetu katika jina la Yesu, kuhusu hatima zetu, kuhusu afya ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. May this blood speak in the name of Jesus. Hii damu ikaweze kunena mambo mazuri katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Shakala bayanda la babuzaya, rida baganda la babuzaya. Yes, may the blood speak better things in the name of Jesus. Hii damu ikanene mambo mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Shakata la babuzaya, katika jina la Yesu ikanene mambo mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kule ambako kumenenwa laana, hii damu ikanene baraka katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Basi maandiko yanatuambia kwamba kuna sauti zingine ambazo hunena kinyume na maisha yetu, lakini hii damu ya Yesu Kristo hunena mambo mazuri. Ningependa tukaweze kunyamazisha sauti zingine zote ambazo zinanena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Wacha uende mbele za Bwana ukaweze kunyamazisha sauti zingine zote. Tunyamazishe kila sauti ambayo inanena mambo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti ambayo inanena mambo mabaya tukanyamazishe, tukanyamazishe hizo sauti katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Shakala bayanda la babuzaya, likarabagara babuzaya. Inua sauti yako mahali ulipo, wale ambao wako hapa, wale ambao wanatazama nyumbani, anza kunyamazisha kila sauti ambayo inanena maovu, kila sauti ambayo inanena mabaya asubuhi ya leo, wacha tunyamazishe katika jina la Yesu. Kupitia sauti ya damu ya Yesu Kristo, tumekuja asubuhi ya leo kunyamazisha kila sauti ambayo inanena kinyume katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Tumekuja kunyamazisha kila sauti ambayo inanena kinyume katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Shakalabarababuzaya, likarabagadarababuza. Tunanyamazisha kila sauti ambayo inanena laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Likarabagarababuza, in the mighty name of Jesus. Urabashikarabayanda, likarabagadarababuza. Tunyamazishe sauti zingine zote katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Shikalabarabababarabuza, likarabagadarababuza, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tunanyamazisha sauti zingine zote katika jina la Yesu, In the mighty name of Jesus. Sauti ambazo zinanena laana tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Radababu shata, katika jina la Yesu. Shalala babuzaya, rida bagara babuzia, likara bagara babu. Somebody raise your voice up in the mighty name of Jesus. Tuna damu ya Yesu ambayo utunenea mambo mazuri, na katika jina la Yesu, kupitia sauti ya damu ya Yesu Kristo na makarababuzaya, tunatangaza ya kwamba kila sauti ambayo imekuwa ikinena inanyamazishwa katika jina la Yesu. Shata la babuzaya, likarabagada babuzaya, katika jina la Yesu. Kila sauti ambayo imekuwa ikinena kinyume na maisha yetu, katika jina la Yesu tunakuja kutangaza ya kwamba hizo sauti zinanyamazishwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Shakala baganda la babuzaya, katika jina la Yesu hizo sauti zinanyamazishwa katika jina la Yesu. Hizo sauti zinanyamazishwa katika jina la Yesu. Hizo sauti zinanyamazishwa katika jina la Yesu, zinanyamazishwa katika jina la Yesu. Kila sauti ambayo imekuwa ikinena na maisha yetu wiki hii tunatangaza hizo sauti zinanyamazishwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Shika la barababuzaya, rida baba baganda la babuzaya, likarabaganda la babuzaya, katika jina la Yesu Kristo. Lila barababuzaya, likarabaganda la babuzaya, likarabaganda la babuzaya, likarabaganda la babuzaya, jikarabaganda la babuzia. Ndiyo, katika jina la Yesu kila sauti ambayo imekuwa ikitunenea mabaya katika jina la Yesu tunanyamazisha in the mighty name of Jesus. Shikarabagadaraba. Kama kuna madhabahu yamekuwa yakizungumza kinyume na makusudi ya Mungu, tunatangaza ya kwamba hizo sauti zinanyamazishwa zote katika jina la Yesu. Sauti za kule tumezaliwa, sauti ambazo zinanena maovu kwa sababu ya kule tumezaliwa, tunatangaza ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo hizo sauti zinanyamazishwa. Makarababuzaya, we silence every voice of the enemy that has been speaking against our lives in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalala babuzaya, mandala babuzaya, rida baganda la babuzaya, riba baganda. Yes, yes, in the name of Jesus. Likarabaganda, may they be silenced. Zikanyamazishwe, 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 zikanyamazishwe katika jina la Yesu. Rada babuzaya, katika jina la Yesu. Lila baramabuzaya, makarabaganda la babuzaya, ushatala babuzaya, mandala babuzaya. Hakuna sauti nyingine ambayo itanena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. There is no other voice that shall speak in our lives but the voice of the blood of Jesus. Katika jina la Yesu. La babu shataba, tunakuja kutangaza hakuna sauti nyingine ambayo itanena katika maisha yetu katika jina la Yesu. We declare no more, we declare no more, we declare no more, we declare no more, we declare no more in the name of Jesus. We declare no more in the mighty name of Jesus. Shila barababuzaya, sauti ambazo zimekuwa zikinena failure hazitanena tena katika jina la Yesu. We declare those voices, they shall not speak again in the name of Jesus. Lila barababuzaya, rida baganda la babuzaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We come to declare only the voice of the blood of Jesus shall speak in the name of Jesus. Tunanyamazisha sauti za laana, tunanyamazisha sauti za magonjwa, tunanyamazisha likarabaganda la babuzaya, sauti za kifo katika jina la Yesu tunanyamazisha. Lila barababuzaya, sauti za kushindwa tunanyamazisha katika jina la Yesu. Sauti za umaskini tunazinyamazisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, we silence them, we silence them, we silence them, we silence them in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu, because every other voice is being silenced in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the blood of Jesus that speaks better things. Thank you for the blood of Jesus. Lila barababu zarabagana, ikaweza kunena juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. La bababu shakara babuzaya, hiyo damu ikanene, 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 ikazungumuze juu ya hatima zetu, juu ya jamii zetu. May that blood speak in the name of Jesus. Shalabababuzakayanda lila baganda, we call upon the blood of Jesus to speak up in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalabalababuzaya, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba walimshinda yule muovu kupitia damu ya Yesu Kristo na kupitia kukiri kwao. The Bible says in Revelation chapter 12 verse 11, they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Maandiko yanasema kwamba walimshinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa kukiri kwao. Tungependa kutangaza na kukiri yale ambayo tunaamini ya kwamba ndiyo yanafaa kutimia na kutendeka katika maisha yetu. I just want us to declare the things that are supposed to happen in the mighty name of Jesus. Baada ya kunyamazisha sauti ambazo zinanena kinyume, sasa tunaanza kutangaza. We begin to declare what is supposed to happen katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu mahali ulipo, anza kutabiria maisha yako, anza kutabiria maisha yako, anza kutabiria maisha yako. Begin to prophesy upon your life this morning. Begin to prophesy katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba hatutakufa mapema katika jina la Yesu. Lazima tutaishi ili tukaweze kushuhudia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai katika jina la Yesu. Just begin to prophesy upon your life this morning. Begin to prophesy, begin to prophesy in the name of Jesus. Tukaanze kutabiri siku ya leo, tukatabiri katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Shala baba gadala babuzaya, katika jina la Yesu. Urabashaka bayanda. Yes, we prophesy in the name of Jesus ya kwamba afya njema ndiyo sehemu yetu katika jina la Yesu. Rabababushikarabagaraba lirabagada. There is no premature death that shall succeed in our lives in the name of Jesus. Likarabagada. Yes, yes, begin to prophesy katika jina la Yesu Kristo. I am the head and not the tail in the name of Jesus. I am above and not beneath in the name of Jesus. Likarabagada babuzaya, likarabagada la babuzaya, likarabayanda. I am a successor and not a failure in the name of Jesus. Likarabagada la babuzaya. The favor of the Lord is upon my life in the name of Jesus. Yes, begin to prophesy in the name of Jesus. Likarabagada la babuzaya, lila babayanda. Yes, we declare our lives are going to another level in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lira babaganda. Tunanena viwango vingine katika jina la Yesu. We declare, we prophesy new levels in our lives in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shatala babuzaya, rida bagada la babuzaya, likara bagada la babuzaya, likara bagada la babuzaya, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hatutazuiliwa, hakuna kitu ambacho kitatuzuilia katika jina la Yesu. We cannot be hindered, we cannot be limited in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shatala babuzaya, rida babaganda la babuzaya, lila babaganda la babuzaya. In the name of Jesus. Lila barababuzaya. We prophesy good health upon our lives. We prophesy long life in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rada mama mazanda la babuzaya. In the name of Jesus. Oh yes, we speak open doors is our portion in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makarabayanda, shala babaganda rabayanda. Yes, prophesy, prophesy, prophesy in the name of Jesus. Lekarabagada la babuzaya. Zikalabagada la babuzaya, shitala bagada la babuzaya, likarabagadolobuzaya, lirabagadolobuzaya. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, we declare life. Mahali ambapo kulitangazwa kifo, tunakuja kutabiri uhai katika jina la Yesu. Mahali ambapo kulikuwa kumenenwa magonjwa, tunakuja kutabiri na kutangaza afya katika jina la Yesu. Where there was spoken failure, we come to declare success in the name of Jesus. Shita la babuzaya, rida baganda la babuzaya. Maisha yetu hayawezi baki vile yalivyo tena katika jina la Yesu. There must be a change and a shift in the name of Jesus. Lazima tuhame viwango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza kwamba tunahama viwango, tunahama viwango katika jina la Yesu. Lela bagara babuzia, viwango ambavyo tumekuwa, tunaingia viwango vingine katika jina la Yesu. We are shifting from where we have been into another level, into another level, into another level in the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, we are going to another level. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, our finances are going to another level. Yes, we prophesy, we prophesy in the name of Jesus. Our destinies are going to another level. They are going to another level in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, we declare another level. We declare another level. We declare another level in the name of Jesus. We are going to another level in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalababaganda la babuzaya, lila baganda la babuzaya. We declare in the name of Jesus, every yoke is being broken in the mighty name of Jesus. Tunatangaza ya kwamba kila minyororo inavunjika wiki hii katika jina la Yesu. Kila minyororo ambayo imetuzuia lazima inavunjika. La babu shataya, kila vizuizi katika jamii zetu, we come to prophesy and to declare they are breaking in the name of Jesus. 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 Shatala babuzaya likarabayanda, katika jina la Yesu tunafunguliwa, tunafunguliwa. We are being set free. We are being loosed in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shatala babuzaya, tumekuja kutabiri katika jina la Yesu. We have come to prophesy and to declare this is a week of freedom on this altar in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, hakuna mtu ambaye atabaki amefungwa katika jina la Yesu. Wote ambao wamejiunga nasi hapa Mizpah, wale ambao wanajiunga nasi nyumbani, we declare and we prophesy for the freedom, makashika rabayada, the liberty of the Holy Spirit in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shatala babuzaya likarabagara babuzaya, katika jina la Yesu. We thank you, Father. We worship your holy name. We thank you, Father. We worship your holy name in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, kuna kufunguliwa katika jina la Yesu. Shatala babuzaya makayanda, mateka wanaachiliwa katika jina la Yesu. Lababu shatara babuzaya, katika jina la Yesu. Magereza yanafunguka katika jina la Yesu. Minyororo inaanguka katika jina la Yesu. Yes, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shikala baganda lila barababuzaya, laana zinavunjika katika jina la Yesu. La baba mazika rabayanda, katika jina la Yesu. Lila baganda la babuzaya. Yes, we prophesy in the name of Jesus. Watoto wetu wanafunguliwa katika jina la Yesu. Ndoa zetu zinakombolewa. Yes, we speak it, we prophesy it in the name of Jesus. Kazi ya mikono yetu inafunguliwa katika jina la Yesu. Kazi zetu zinafunguliwa, huduma zetu zinaachiliwa. Makarababuzaya. Somebody prophesy, somebody prophesy, somebody prophesy, somebody prophesy in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Shatalababuzaya likarabaganda la babuzaya likayanda, zile nguvu ambazo zimepigana na maisha yetu zinahukumiwa katika jina la Yesu, zinahukumiwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Likarabagara babuzaya likayanda oh babuzaya. We thank you, Father. We thank you, Father. We worship your holy name. We prophesy, we declare in the name of Jesus, our lives can never remain the same again. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We thank you, Father, and we worship your holy name. Shalabaganda la babuzaya, katika jina la Yesu. We thank you, Father, and we worship him. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.